Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Ndugu zangu, inshallah leo tunaanza aya ya 7 mpaka aya ya 10 za Suratu Yussuf. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lis-sa'ilin. Idh qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana lafi dhalalin mubin. Uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Qala qailun minhum la taqtulu Yusuf wa alquhu fi ghayabati aljubbi yaltaqithu ba'du as-sayyara in kuntum fa'ilin. Aya zilizopita zilikuwa zinatuzungumzia ndoto ya Yusuf na vipi alivyomsimulia baba yake Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim alayhi salatu wassalam. Baada ya hapo Yaqub naye akatoa tafsiri ya ndoto kwa mujibu wa inavyozungumza, kwa sababu ndoto ilikuwa iko wazi sana. Lakini tulisema kwamba ndoto hii athari yake ni kubwa kupita kiasi. Kwa hivyo leo inshallah tutaona baadhi ya athari zilizosababishwa na ndoto hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin, hakika ilikuwa fi Yusuf, kwa Yusuf, yani katika kisa cha Yusuf wa ikhwatihi, na ndugu zake, ayatun ay dalalatun ay alamatun wadhiha lisailin, kwa wenye kuuliza. Imekuja katika sababu za kuteremka aya hizi au sura tulitaja mwanzo, lakini wengine wamekuja na mengine wakasema kwamba Makureshi wa Maka waliwauliza Mayahudi wa Madina juu ya ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu watu wa Maka hawakupewa kitabu, lakini Mayahudi wamepewa vitabu. Wao watakuwa na elimu zaidi na habari ya mitume na vitabu. Wakawauliza, hebu ili tupate kumjua kwamba kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu tufanyeje? Wakawaambia kwamba muulizeni huyo anayedai utume juu ya mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye Mwenyezi Mungu alimtuma mtume huyo Sham, katika mji wa Sham. Lakini baada ya hapo mtoto wake mmoja akachukuliwa akaenda Misri bila yeye kujua, yani aliibwa mtoto huyo akatupwa akaenda Misri. Baba akalia sana kwa sababu ya mtoto huyo mpaka akapoteza uoni. Muulizeni huyo mtume ni mtume gani na huyo mtoto ni nani? Ikiwa atakujibuni basi atakuwa ni mtume wa kweli. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya hii, laqad kana fi Yusuf, hakika ilikuwa katika kisa cha Yusuf na habari za Yusuf wa ikhwatihi, na ndugu zake, lisaani ayatun, yani dilalatun, alamatun dhahira lisailin, kwa wenye kuuliza juu ya utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam kuteremshiwa sura ambayo si kwamba inamtaja mtume tu, bali inataja kisa kamili cha huyo mtume na wanawe na mwanawe aliyepotea na kila ambacho kilikuja ndani yake, basi ni dalili ya wazi juu ya utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu watu wa Maka walikuwa hawajui habari hii, hawakuteremshiwa kitabu chochote. Watu wa Maka hawawezi kujua habari hizi. Kwa hivyo inapokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazizungumza habari hizi kwa kina, kwa kina, inaonyesha kwamba habari hizi hakuzitunga yeye mwenyewe, wala habari hizi hakuzichukua au kuzisoma kwa mtu, kwa sababu yeye mwenyewe kusoma alikuwa hajui, isipokuwa ni lazima zinatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa zinatoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa hivyo huyu ni mtume wa kweli wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun, yani alamatun, sio alama moja tena za ajabu nyingi. Tukisome kiswa inshallah tutapata habari zake. Sasa ndugu zangu, tulisema jana kwamba ndoto hii wakati inasimuliwa, Yusuf anamsimulia baba yake, walikuwepo watu wawili peke yao, watatu wao alikuwa ni Mwenyezi Mungu tu. Nani aliitoa siri? Nani kaitoa siri? Ni kwamba wakati wanazungumza, ghafla Yakubu alikuja kushtuka kwamba kuna suria wake, mjakazi wake, yuko nje ya nyumba anasikiliza habari zote walizokuwa wakiongea kutoka A mpaka Z, akazisikia habari zote. Kusikia Yakubu akashtuka, akamfuata, akamwambia, na kuomba uifiche siri hii, usizungumze na mtu yoyote juu ya habari hii. Ndugu yangu, siri ni yako wewe mwenyewe, akishiriki mwingine si siri tena. Naam, kwa sababu mdomo huwa unawasha. Si kwamba mtu akutafute, wewe ndiye unatafuta, nizungumzie nani habari hii. Ukiacha hivyo, ni kwamba kuna msemo wa watu wa hikma wanasema, la ta'mananna qari'an ala sahifa wala ta'mananna shaban ala imra'a wala ta'mananna imra'atan ala sir. Msemo huo unasema kwamba usimuamini msomaji yeyote kwa kitabu. Mtu kama ni msomaji ukampa kitabu, huku kifunga kitabu kile wala chochote, unaambia bwana, hichi kitabu mpelekee fulani, usikisome. Na kila ukimwambia usikisome ni sawa na umemwambia kinyume chake, kisome vizuri ukielewe. Bora umwambie hichi kitabu kichukue mpelekee fulani pengine, lakini ukimwambia usikisome kitasoma kitabu hicho. Kwa hivyo, la ta'mananna qari'an ala sahifa, usimwamini msomaji kwa kitabu. Wala ta'mananna shaban ala mraa, Na wala usimwamini kijana yoyote kwa mke, kwa mwanamke. Kijana yoyote usimwamini kwa mwanamke. Mie sisemi kijana, usimwamini mwanamme yoyote. Naam, usimwamini mwanamme yoyote kwa mwanamke. Naam, hata shekhe wetu hapa usije ukamwamini. Mwekee amana ya pesa unazotaka, inshallah zitafika salama, lakini mwanamke hapana, hapana bwana, kwa sababu hapo shetani hachezi mbali, shetani hachezi mbali hapo. Anasema wala ta'mananna mra'atan ala sir, na wala usimuamini mwanamke yeyote kwa siri. Wala ta'mananna mra'atan ala sir, na wala usimuamini mwanamke yeyote kwa siri. Najua kwamba wako watu hapa ukiwaambia hivyo nyoyo zinauma, anasema nisimwamini mke wangu. Naam, usimwamini kwa siri. Mwanamke usimwamini kwa siri. Hata kuna maneno ya Ali ibn Abi Talib anasemaje? Anasema ahbib habibaka hauna ma asa an yakuna aduwaka yawman ma wa abghid baghidaka hauna ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Mpende mpenzi wako, lakini kwa kiasi fulani. Usifungue kila kitu chako, kila siri yako, kila habari yako. Hapana, kwa sababu ipo siku anaweza kuja kuwa adui yako. Wake zetu wengine tunapowaoa huwa tunaambiwa na wazee kwamba huyu hakufai, lakini tukalazimisha, lazima ni huyu, mie ndio ninampenda. Naam, yale unayoambiwa na baba yako na mama yako, kwa mapenzi yalivyokujaa unakwenda kumwambia mwanamke, eti baba anasema hivi bwana, haiwezekani mie. Jamani, mpende kwa kiasi, kuna mambo mwekee mipaka. Hivi mnajua kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katukataza sisi kuoa waliokuwa wake wa baba zetu? Mwenyezi Mungu katuambiaje? Wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisa illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa saa sabila. Na wala msioe wale waliokuwa wameolewa na baba zenu, isipokuwa yashayopita. Kama ulifanya hapo nyuma basi khalas, lakini usifanye kwa sasa. Kwa nini? Innahu kana fahisha, kufanya hivyo ni uchafu. Wa maqtan, halafu ni chukizo. Wasaa sabila, na ni njia iliyokuwa ni mbaya kabisa kabisa. Unapomuoa mwanamke, kwa kawaida wanawake zetu atakuhadithia siri zote za mume aliyekuwa akamuoa kabla yako wewe, ya kupwa na kujaa, ya ukweli na ya uongo. Hata kama baba yako alikuwa ni rijali kweli kweli, atakwambia kwani wewe baba yako ilikuwa ni mwanamume naye alikuwa na ncha ya kanga, hamna kitu mle. Naam, pengine unakaa nyumba moja na baba yako, mkikutana, vipi mzee, hali yako bwana? Yaani huku unamcheka kwa pembeni, baba atajisikiaje? Kadhalika Mwenyezi Mungu akaharamisha kwa mtoto, kwa baba kuoa aliyekuwa mke wa mwanawe. Akasemaje? Wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum, na wale waliokuwa wake Wa watoto wenu waliotoka katika nyuti zenu za migongo, uti wako wa mgongo. Naam, sio mtoto wa ami yako, mke wa ami yako, aliyekuwa mke wa ami yako unaruhusiwa akimuacha umuoe. Aliyekuwa mke wa mjomba wako unaruhusiwa akimuacha, eda imekwisha, sio? Oa. Baba yako mdogo aliyekuwa mke wako wewe, eda imekwisha, anaruhusiwa kuoa. Mjomba wako, baba mmoja mama mmoja na mama yako, umeacha mke, eda imekwisha, unaruhusiwa kuoa. Tuliokatazwa wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum. Halila maana yake ni mwanamke aliyekuwa halali kwako wewe, wa watoto wenu waliotoka katika nyuti zenu za migongo. Aya hii imeanzia hurrimat alaikum ummahatukum, Suratul Nisa. Kwa hivyo ndugu zangu, mapenzi yenu hayo yawe na kiasi fulani, weka mipaka kwamba haya namwambia, lakini haya mengine bakia nayo katika nini, moyo wako. Alikuweko bwana mmoja kama nyie hivyo, alikuwa akimpenda mkewe sana kupita kiasi. Basi mkewe akamwambia kwamba bwana, mie ninavyokupenda, yaani siri zako hapa zimefika kwenye sanduku, hazifunguliwi hizi, sitoi chochote katika siri zako wewe. Akaenda akamwambia rafiki yake, akamwambia bwana, mke wangu hey, anavyonipenda bwana, siri hatoi huyo. Huyu mwanamke akaambia bwana, hey, hebu nyamaza wewe, huwajui wanawake. Ambia nakwambia kweli bwana. Akaambia subiri tumfanyie mtihani. Siku hiyo wamekuja wote wawili usiku, yeye na rafiki yake. Walipofika wako nje ya mlango, yule bwana akapakwa damu midomoni humu kidogo na sehemu nyingine kidogo, halafu pale pale nyumba nje ya mlango kwenye giza usiku akamweka, no, yeye sio yeye, nyingine, kwa ziko nyingi, ncha ziko nyingi. Yeye yule bwana baada ya kushakupakwa damu au kujipaka yeye mwenyewe, akaja akagonga mlango kwa nguvu, mke wangu fungua, fungua. Halafu alipofungua akajitupa ndani, akaanguka chini huko. Vipi? Akaambia bwana, nimeua mtu huko mimi. Umeua mtu? Akaambia naam, nimemuua. Yaani amenichezea, kwa hivyo tumepigana, nimemuua. Halafu tena umefa? Akaambia nimemzika pale chini ya muembe pale, ndio nilipomzika. Akaambia naam, lakini mke wangu ni siri, tafadhali. Amwambia hapa imefika hiyo. Wakalala mpaka asubuhi. Walipolala mpaka asubuhi, yule bwana akachelewa kutoka makusudi kwa siku ile. Naam, kuchelewa kutoka, haijapambazuka vizuri, anasikia mlango unagongwa. Haya, akatoka mke kwenda kufungua. Kufungua mlango, aona kuna wageni nje. Wakamwambia kwamba tunahitaji mume wako. Haya, akaenda kumwita mumewe, bwana, kuna wageni wako huko. Bwana kuja kufungua mlango, hajafungua vizuri, ni makofi. Kumbe ni polisi bwana. Pigwa makofi kweli kweli, wewe muuaji, wewe umeua, utatupeleka leo. Jamani, sijaua mtu mie. Wewe utasema tu, twende, twajua mpaka ulipozika huyo maiti. He? Wakamchukua mpaka akafika kwenye muembe, akaambiwa chimba hapo. Akachimba, akatoa mbuzi. Akaambia nimeambia sijaua mtu. Sasa yuko wapi mtu? Kumbe kafanya makusudi yule mbuzi, kafanya makusudi nana ili kuangalia uaminifu na siri ya mkewe. Kashapigwa makofi zamani, tena anamcheka hasa kama anaambia utajijua muuaji mkubwa. Naam.
Kwa hivyo jamani, tusidanganywe jamani, siri wekeni mipaka. Kwa hivyo anasema Ali pia, waahbib baghidaka wa abghid baghidaka hauna ma asa an yakuna habibaka yawman ma, namchukie adui yako kwa kiasi fulani, kwa sababu iko siku anaweza akawa rafiki yako, mpenzi wako, kushamtolea siri zake zote, bwana yule ana hivi, yule ana hivi, yule ana hivi, hukuweka akiba. Mutaangaliana vipi ndugu zangu? Mutaangaliana vipi? Kwa hivyo maneno ya mwenye hikma katwambia, wala ta'mananna mra'atan ala sir, na wala usimwamini mwanamke kwa siri. Kashaambiwa na Yakubu, usitoe siri. Aliipeleka kwa ndugu zake, kwa kaka zake Yusuf, kama alivyoisikia, kama alivyoisikia akawaambia. Kuambiwa vijana pale pale wakaitisha mkutano wa dharura ili kupitisha katika mkutano huo maamuzi magumu mazito dhidi ya nani? Dhidi ya ndugu yao mdogo wa miaka 10 Yusuf. Naam, wakaitisha kikao. Walipoitisha kikao, kiongozi wao akasema, idh qalu la Yusuf wa abuhu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dhalalin mubin. Idh qalu, kumbuka pale waliposema, la Yusuf, lamu muwathi'atun lilqasam, wallahi huyu Yusuf wa akhuhu, na ndugu yake Binyamin, Yusuf na ndugu yake Binyamin, ahabbu ila abina, ni vipenzi zaidi kwa baba yetu, minna, kuliko sisi. Anapalilia chuki, anapalilia ghadhabu za wahudhuriaji wa kikao. Na vikao kama hivyo kawaida hakosi mtu, vijana 10 wote wapo. Anafungua kikao kwa maneno mazito. Idh qalu, kumbuka pale waliposema, aliyesema ni mmoja, la Yusuf, wallahi huyu Yusuf wa akhuhu, na ndugu yake Binyamin, ahab, ni vipenzi zaidi, ila abina, kwa baba yetu, minna, kuliko sisi. Wewe mtu mzima wataka na wewe uonyeshwe mapenzi, si jambo la ajabu. Mtu mmoja mwenye hikma aliulizwa, kam indaka min al-abna au kam laka min al-abna, faqala 10. Aliulizwa, una watoto wangapi wewe? Akasema ninao watoto 10. Akaulizwa, ayyuhum ahabbu ilaik, ni yupi ambaye unampenda zaidi katika watoto wako 10? Akamwambia, asgharuhum au saghiruhum hatta yakbar, ni mdogo wao mpaka atakapokuwa mkubwa, ni mdogo wao mpaka atakapokuwa mkubwa. Wa maridhuhum hatta yabra, na mgonjwa wao mpaka atakapopona. Wa ghaibuhum hatta yarji, na msafiri wao mpaka atakaporudi kutoka katika safari. Kwa hivyo sababu ya Yakubu kumpenda zaidi Yusuf na Binyamin ni nini? Ni udogo wao. Hawa ndio walikuwa wadogo kuliko wote, wachanga. Kwa sababu anapokuwa mdogo anahitaji msaada, anahitaji kutetewa. Naam, kupigwa kwake ni rahisi, kuumizwa kwake ni rahisi, hawezi kujitetea mwenyewe. Ndio akasema mpaka atakapokuwa mkubwa. Atakapokuwa mkubwa Ataweza kujitetea. Na kuna bwana mmoja usiku kakutana na kibwengo, shetani, akakimbia kweli kweli. Basi akakutana jamaa, vipi? Akamwambia, bwana, nimekutana na shetani huko nyuma bwana, ndio nikakimbia. Akamwambia, bwana, una haja gani? Anamwambia, ilikuwa umsomee Yasini tu. Akamwambia, ni kweli Yasini ni dua, lakini na mbio zasaidia. Naam. Kwa hivyo ukiwa mkubwa utaweza kujitetea, mdogo hawezi kujitetea. Na mgonjwa, mtu anapokuwa mgonjwa, watu wote tunakusanyika kwa ajili gani? Kwa ajili ya kumsaidia, kila mmoja kumpa msaada ambao anaweza. Kwa nini? Yeye mwenyewe hajiwezi. Na ndio hapo sie watu wa shamba tumezoea wakati huo ndio unachinjiwa kuku. Naam, kwa sababu shamba hachinjwi kuku isipokuwa kwa sababu mbili: aidha ugonjwa wewe au agonjwe kuku. Bila ya hivyo kuku hachinjwi. Kwa hivyo hapo jamani, basi tumchinjie kuku, kuku ndio atachinjwa hapo. Na msafiri mpaka atakaporudi, msafiri mpaka atakaporudi. Aliulizwa al-Imam al-Baqillani, limadha kana as-safar qit'atan min al-adhab? Kwa sababu imekuja katika hadithi as-safaru qit'atun min al-adhab, yani safari ni nusu ya adhabu. Akauliza, limadha kana as-safar qit'atan min al-adhab? Qala lianna fihi firaqu al-ahibba, kwa sababu katika safari kuna kutengana na wapenzi wako, wale wanaokujua wote hawapo, na wanaokujua ambao wanaweza kukusaidia hawapo, uko peke yako. Tunaye waziri wetu mmoja hapa Zanzibar, miaka ya nyuma alikwenda Holland. Alipokwenda akaja bwana mmoja Muislamu kutoka Afrika ya Kaskazini huko, akazungumza naye, anapocha, akajua kwamba mpunga umo, akauchukua akakimbia. Hapa kwetu unaweza kumuibia waziri katika njia hiyo? Hata siku moja huthubutu hata kumkaribia. Lakini kule kaja mwizi kampora, kakimbia. Bahati nzuri alikuwa yuko fiti kweli kweli, kaenda naye na mpaka mwisho yule bwana amwambia, bwana, chukua pochi lako, chukua bwana. Na kwa sababu wapenzi wake pale hawapo, watu wanaoweza kuwaamrisha hawapo. Kwa hivyo mapenzi ya Yakubu alayhi salatu wassalam kwa mwanawe Yusuf yalikuwa yako sahihi, alikuwa hana makosa, kwa sababu ndio waliokuwa wadogo zaidi. Kwa hivyo anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa nahnu usba, yani anawapenda zaidi watoto hawa wadogo, hali ya kuwa sisi ni usba. Usba inatokana na asaba katika elimu ya mirathi. Asaba ni kile kikundi cha watu ambacho kawaida huwa hakirithi kwa mafungu. Hawa wanachukua kilichobaki, wanasaidiana, wanashirikiana wao kwa wao. Mara nyingine inakuwa ni nuksi, mara nyingine inakuwa ni kheri. Naam, manake mara nyingine kwa kuwepo asaba, wanaume wanawapunguzia wanawake mafungu yao. Asaba au usba ni kundi, baadhi ya maulama wanasema baina ya watu 10 na 40, wengine wanasema ni baina ya watu 3 na watu 10, na hawa walikuwa ni watu wangapi? 10. Kwa hivyo vyovyote wamo katika usba, kwa sababu walikuwa ni watu 10. Yaani sisi vijana 10 wenye nguvu, wenye kuweza kuleta chakula, kuleta manufaa, kumlinda baba na family, anatuacha sisi baba anavipenda vitoto hivi, vitamsaidia kitu gani? Inna abana, hakika baba yetu, La fi dhalali mubin, yuko katika upotevu wa wazi kabisa. Ni mpotevu baba yetu, upotevu wa wazi. Mashehe, upotevu hapa, dhalali waliokusudia sio dhalali katika masuala ya dini, isipokuwa katika masuala ya kidunia, yani hawezi kutasarrafu mambo. Kwa sababu gani? Walikuwa wanajua kwamba baba yao ni mtume, na kama ingalikuwa walikusudia kwamba ni upotevu wa dini, watoto wangalikuwa nani? Makafiri, kwa sababu wangalikuwa wanapinga utume wa baba yao, lakini walikuwa hilo hawalipingi. Walichokuwa wakipinga ni vipi baba yao anatasarrafu, hajui kupanga mambo, hajui kuchagua, anavichagua vitoto viwili, anatuacha sisi watu wazima 10 wa kuweza kumsaidia. Inna abana la fi dhalali mubin. Kwa hivyo baada ya hapo mwenyekiti wao akasema mkutano uko wazi, umefunguliwa, leteni rai, leteni rai. Akaanza mmoja akasema, uqtulu Yusuf, muueni Yusuf. Njia pekee ya kupata mapenzi ni kumuua Yusuf. Yaani hasad inavyofikia, inafikia mtu kufanya uadui, inafikia mtu kuua. Uhasidi unavyotamakani katika moyo. Na ndio sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje? Iyyakum walhasad, hadharini sana uhasidi, tahadharini sana na uhasidi. Kwa nini? Fa innal hasada yaakulu alhasanat kama taakulu an-naru alhatab, kwa sababu uhasidi unakula mema kama vile moto unavyokula kuni. Tahadharini sana na uhasidi, tahadharini mashaikh, uhasidi ni mbaya. Ndugu zake baba mmoja, kaka zake wakubwa, badala yao kumlinda wanasemaje? Uqtulu Yusuf. Mmoja akasema, kwa sababu si rai kwamba wote walikuwa pamoja, walikuwa wanatoa rai. Mmoja akafungua mkutano, wengine anambia haya, leteni habari, tumfanyeje huyu? Akasema uqtulu Yusuf, muweni Yusuf. Mwingine akaona hili suala zito sana, akapunguza kidogo, akasema itrahuhu ardhan au itrahuhu, maana yake si kwamba ni mmoja aliyesema au itrahuhu, maana yake ni mwingine kasema itrahuhu, mtupeni. Tarh maana yake ni ilqa warami, yani ni kumtupa. Ardhan ay ardhan majhula, yani ardhi isiyojulikana, baba ambayo haijui, kamtupeni majangwani huko ambako baba hatoweza kumuona tena, ambako baba hawezi kumuona tena. Hasidi huyo. Au trahu ardhan, au mtupeni mbali. Nini kitakachotokea? Yakhlu lakum wajhu abikum, yani utasafika. Khulu maana yake ni safa, kwamba utasafika wajhu abikum, yani uso wa baba yenu, yani utakuwa ni safi kwenu nyinyi. Yakhlu lakum, utakuwa safi kwenu nyinyi, wajhu abikum, uso wa baba yenu, yani mapenzi ya baba yenu hayatokuwa tena na mshindani, yatakuwa ni yenu nyinyi, kwa sababu Binyamini anapendwa, lakini si kama Yusuf. Kwa nini Yusuf apendwe zaidi kuliko Binyamini na Binyamini mdogo? Kwa sababu Yusuf pia kulikuwa na ishara na dalili za kwamba huyu mtoto si wa kawaida. Tunapolea watoto wetu huwa tunawajua kwamba mtoto huyu inaelekea atakuwa hivi, mtoto huyu inaelekea atakuwa hivi. Mara nyingine tunakosea, lakini mara nyingine Tunapatia. Sina maana kwamba tuwapende baadhi ya watoto kuliko wengine, la hasha, sina maana hiyo. Kama watoto wote ni wakubwa, tuwaonyeshe mapenzi sawa sawa, na hata kama ni wadogo, kama ukitaka kutoa zawadi toa sawa sawa, kwa sababu kufanya kinyume ni jeuri. Kwa hivyo watoto wetu huwa tunawajua wenyewe kwamba mtoto huyu inshallah atakuwa hivi, mtoto huyu atakuwa hivi. Unaona zile dalili. Na Yakub aliona kutoka kwa mwanawe kwamba huyu, ukiacha ndoto, lakini alama nyingine tayari zishaonekana kwamba atakuwa ni mtu muhimu sana katika nchi hii, katika ulimwengu huu. Yakhlu lakum wajhu abikum, uso wa baba yenu, kwa maana mapenzi ya baba yenu yatakuwa khalisatan lakum, yani safi kwa ajili yenu. Watakunu min ba'dihi, na mtakuwa baada yake yeye, baada ya kufa yeye, baada ya kuondoka yeye, qauman salihin, mtakuwa ni watu wema. Kwa nani? Kwa baba yenu. Hivi sasa hamuonekani, hata mkitenda lolote hamuonekani, kila kitu Yusuf, kila kitu Yusuf. Na baadhi ya maulama wamesema takunu min ba'dihi, baada yake qauman salihin, waja wema, yani mbele ya nani? Mbele ya baba yenu. Baadhi ya maulama wanasema bali hawa watu walitubia kabla ya kufanya uovu, walitubia hawajafanya uovu, wanajadili kwamba mkishamuua huyu, mkisha kumtupa huyu, takunu min ba'dihi qauman salihin, watu wema, intubtum ila rabbikum, mtakapotubia kwa Mola wenu nyinyi mtakuwa waja wema. Yaani mtu anapanga kutenda uovu kwanza, halafu nikisha kutenda uovu basi inshallah nitatubia. Una dhamana gani kwamba utakaa mpaka ifikie wakati uweze kutubia? Yawezekana wakati unafanya hilo na wewe ukageukiwa hapo hapo ukamalizwa wewe. Wasemaje? Na tutahadharini, tupange mema na tusipange maovu. Watakunu min ba'dihi qauman salihin, na mtakuwa baada yake yeye watu wema, aidha kwa baba yenu au watu wema kwa Mwenyezi Mungu, mtakapotubia kwa dhambi yenu hii ya kumuua au ya kwenda kumtupa nani? Yusuf. Qala qailun minhum, alisema msemaji miongoni mwao, la taqtulu Yusuf, msimuue Yusuf, huyu ana huruma kweli kweli. Huyu katika kundi la majambazi ni lazima atatokea mmoja awe afadhali. Hakutajwa ni nani kwa sababu hakuna umuhimu kumjua ni nani, naye yumo kwenye kundi tu. Ingawaje katika jitihada baadhi ya maulamaa wengine wamesema kwamba ni Yahudha, wengine wamesema ni Robin, wengine wamesema ni Shamun. Yoyote atakayekuwa katika hao watatu au mwingine, lakini mmojawapo mwenye huruma huruma ambaye anajua athari ya kuua akasemaje? La taktulu Yusuf, msimuue Yusuf. Jamani, msimuue Yusuf, athari za kuua ni mbaya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man aana ala qatli muslimin walau bishatri kalima jaa yawma alqiyamati maktuban baina ainaihi ayisu min rahmati rabbih, mtu mwenye kusaidia katika kumuua Muislamu, sio mwenye kuua, Wewe umesaidia watu wanajadili, na wewe ukatoa hoja ya kwamba hili okay lifanyike, walau bishatri kalima, hata kwa nusu ya neno. Badala ya kusema ua ukasema u, ni nusu ya neno tayari. Jaa yauma alqiyama, atakuja siku ya Kiyama, maktuban baina ainaihi, ameandikwa baina ya macho yake mawili kwenye paji la uso, ambapo kila mtu ataweza kusoma ayisu min rahmati rabbi, kwamba huyu kakata tamaa juu ya rehma za Mola wake, kakata tamaa. Naam, kakata tamaa juu ya rehma za Mola wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Nisa, waman yaqtul mu'minan muta'ammida fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba alayhi wa la'anahu wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adhaban adhima. Waman yaqtul mu'minan, na yule mwenye kuua muumini mutaammidan, kwa makusudi, fajazauhu jahannam, basi malipo yake ni jahannam, khalidan fiha, ataishi katika jahannam milele. Wa ghadhiba Allahu alayhi, na Mwenyezi Mungu kamughadhibikia mtu huyo, walaanahu, na kamlaani, wa aadda lahu adhaban adhima, na amemwandalia adhabu nzito kupita kiasi, amemwandalia adhabu nzito kupita kiasi. Wa aadda lahu adhaban adhima. Tuangalieni adhabu ambazo zimepangwa kwa muuaji. Hakuna mtu mwingine ambaye kapangiwa adhabu nzito kama hizo. Na mwisho ikatajwa adhaban adhima, haikutajwa ni adhabu gani. Ni sawa sawa na mtu anapofungwa akaambiwa kwamba kafungwa miaka 10 na kazi nzito. Ndio hii inavyokuwa namna hiyo. Waadda lahu adhaban adhima. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yati almaktulu yauma alqiyama, atakuja mwenye kuuliwa siku ya Kiyama, masikan biraqabati qatili, akiwa kashikilia shingo ya muuaji wake, wadhi'an yadahu ala rasi, akiwa kaweka mkono wake juu ya kichwa chake. Anakuja wapi? Mahakamani siku ya Kiyama. Fayaqulu, atasema mwenye kuuliwa, ya Rab, e Mola wangu, salhu, muulize huyu, lima katalani, kwa nini kaniua? Muulize kwa nini kaniua, nimefanya kosa gani mpaka akaniua? Utageukiwa muuaji, utaulizwa, naam, tupe habari, kwa nini ukamuua huyu? Idha qulta andhirni hatta uhdhira muhamian, ukisema niachie basi mpaka nitakapoleta nani wakili. Fayaqulu Allahu tabaraka wa taala iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu chako, hesabu itakutosha wewe mwenyewe iliyomo. Soma. Idha qala andhirni hatta uhdhira shuhud, niachie basi mpaka nitakapoleta mashahidi. Ninao mashahidi na nilete. Mwenyezi Mungu ataambiaje? Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum alhaq wa ya'lamuna anna Allaha huwa alhaqqul mubin. Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum, siku ambayo ndimi zao zitashuhudia, wa aidihim, na mikono yao, wa arjuluhum, na miguu yao, bima kanu yaksibun, kwa yale waliokuwa wakiyachuma. Yauma idhin, siku hiyo, yuwafihim Allahu dinahum alhaq, Mwenyezi Mungu atawalipa dini yao ya haki.
Wayalamuna, na watajua, anna Allaha, kwa hakika Mwenyezi Mungu, huwa alhaqul mubin, ndiyo haki iliyoko wazi, hakuna haki zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha qala, atakaposema sanastanifu alhukm, yani wallahi kwa hivyo mlivyohukumu mie nitakata rufaa. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala ma yubaddalu alqawlu ladayya wama ana bidhallamin lilabid, haibadilishwi kwa kauli yangu leo hii, kwangu mimi hakuna kitakachobadilika, hakuna nini majaji wa mahakama kuu, mahakama ya rufaa ambao watakuja kubadilisha chochote. Wama ana bidhallamin lilabid, na mimi si mwenye kudhulumu waja. Kwa hivyo Bwana Shamun au Yahudha au Robin anasema la taktulu Yusuf, jamani msimuue Yusuf. Dhambi ya kuua ni kubwa, dhambi ya kuua haisameheki na athari yake haiondoki. La taktulu Yusuf. Sasa ikiwa tusimuue tufanyeje? Wa alquhu fi ghayabati jub, na mtupeni fi ghayabati jub, katika qiraa fi ghayabati jub, katika kiza cha shimo. Fi ghayabati jub, katika viza vya shimo. Aljub bimaana albir walbir bimaana albir. Kuna tofauti baina ya aljub na bir. Naam, bir ni kisima ambacho ndani kimetengenezwa ndani na juu pengine kimetengenezwa, kiko safi. Jub ni kisima ambacho hakikutengenezwa, hamna kalbi, hamna chochote, ni shimo tu. Hiyo inaitwa jub. Kwa wakati wa zamani wengi walikuwa hasa njiani wakichimba mashimo, sio visima kama hivi. Kwa hivyo waalquhu, na mtupeni, fi ghayabati ljub, katika ghayaba, min ghaba yaghibu, yani inatokana na kitu kupotea. Ghayaba maana yake inakusudiwa kwenye kiza, na ikiwa tutasoma ghayabat viza, aljub vya shimo, kwa sababu inategemea shimo lilivyo. Kuna jiwe hivi limetokea limeziba, kuna jiwe jingine. Naam. Kwa hivyo ghayabati jub maana yake ni sawa na kusema kwamba atupe katika shimo la nini? La kisima chenye viza, chenye kiza. Huo ni kitu ndani. Yaltaqithu ba'dhu sayara, ataokotwa na baadhi ya wasafiri wapita njia. Sayara tumeita gari sayara inaitwa kwa sababu ya kutembea sana, na sayara asili yake ni sara yasiru, sawa, alitembea anatembea. Sasa wasafiri wanaitwa sayara lituli sairihim, kwa sababu ya urefu na wingi wa kutembea kwao, na kwa sababu ya wao ndio likachukuliwa jina ile ikapewa nini gari kwa Kiarabu inaitwa sayara. Kwa hivyo ataokotwa huyu na baadhi ya wasafiri wanaopita njia. Yaltaqithu ba'dhu sayara in kuntum fa'ilin, ikiwa hamna budi kwamba nyie ni lazima mfanye hivyo. Alichokuwa anakusudia kusemaje? Kwamba hata hivi tusifanye, lakini baya zaidi ambalo tunaweza tukamfanyia basi ni mtupeni kwenye nini? Kwenye shimo la kisima. Kwa nini shimo la kisima na sio kumtupa nini jangwani? Kwa sababu jangwani mbwa, masimba, machui yamo mengi kupita kiasi, hatosalimika kijana wa watu. Humo wakipita wasafiri Lengo letu si kumuondoa kwa baba. Akichukuliwa na wasafiri watampeleka mbele kwa mbele, hawarudi nyuma. Sawa mashekhe, kama lengo letu ni hilo, basi mchukueni. Na ndio ikatumika in kuntum fa'ilin, hakutumia idha kuntum fa'ilin, kwa sababu tofauti baina ya in na idha zote ni adawatu sharti, lakini in yufidu ihtimala wa iftiradha alwuqu, hii inafaidisha kwamba kitu hakina uhakika, yawezekana, yategemea kwamba kikatokea. Sawa, kama Mwenyezi Mungu anavyosema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilaika fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablik laqad ja'aka alhaqqu min rabbik fala takunanna min almumtarin. Wa in kunta fi shakk, na kama una shaka, mimma, na kile ambacho anzalna ilaika, tulichokuteremshia, yani kama una shaka hii Qur'an, fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablik, waulize wale waliopewa kitabu kabla yako, waulize Mayahudi na Wakristo wanazo habari zako wewe, waulize. Naam, laqad jaaka alhaqqu min rabbik, hakika haki imekuja kutoka kwa Mola wako, fala takunanna minal mumtarin, basi usiwe mwenye shaka. Ilipoteremka aya hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, wallahi la ashuku wala asal, wallahi sina shaka na wala sina haja ya kumuuliza yeyote, kwa sababu na uhakika kwamba hichi ni kitabu kinatoka kwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama idha yufidu tahaqquq alwuqu, idha inafaidisha kwamba kitu ni uhakika kitatokea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, watakapokuja wanafiki, aya inashuka, wanafiki hawajaja, hawajaja wanafiki. Watakapokuja wanafiki qalu, watasema nashhadu innaka la rasulullah, tunashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hapa ilikuwa wanafiki waishinde Qur'ani kwa sababu ushindi umewekwa mikononi mwao, si ndivyo? Ilikuwa wafanyeje? Asiende hata mmoja kumuuliza mtume. Naam, asiende hata mmoja. Aya zishateremka zinasomwa, idha jaaka munafiquna, manake watakuja, hawajaja, sawa. Lakini wamekaa wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia wallahi nashhadu innaka la rasulullah. Ikawa imethibiti kwamba hichi kitu kakisema Mwenyezi Mungu na Qur'ani ni kweli na wala haina shaka. Ni sawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, enyi mlioamini mtakaposimama kwa ajili ya swala, faghsilu wujuhakum, yani udhu, tieni udhu, osheni nyuso zenu mpaka mwisho. Idha qumtum ila sala, mtakaposimama. Ikiwa wewe hukusimama kwa ajili ya swala, mwingine si atasimama? Ni kwamba ni suala hakika, wako waumini ambao watasimamisha swala, wataswali. Kwa hivyo idha yufidu tahaqquq alwuqu. Kwa hivyo hapa alipokuja kusema in kuntum fa'ilin, kwanza ni jambo ambalo yeye ilikuwa halipendi, sawa, ni kuonyesha kwamba yeye katika nafsi yake halipo, hapendi kwamba lifanyike, lakini ikiwa tujalie mtaamue kwamba mfanye hilo baya mnalotaka kulifanya, kundi la majambazi mmoja kidogo moyo umelainika, anasema hapana jamani, vyovyote ni ndugu yetu. Lakini unapokuwa na majambazi kama hao, huwezi moja kwa moja akaambia jamani hapana, watakuwa wewe bwana. Lazima na wewe angalau utoe rai, lakini kidogo iwe ni laini, usishindane na wao. In kuntum fa'ilin, kama hakuna budi kufanya basi cha kufanya ni hivi. Kwa hivyo hukumu ikawa imehafifishwa kutoka kumua ikaenda kumtupa jangwani aliwe na mbwa mwitu huko, mpaka ikaja jamani, afadhali tumtupe wapi? Kwenye shimo la kisima. Qala qailun minhum, alisema msemaji miongoni mwao, la taktulu Yusuf, Musimuue Yusuf. Wa alquhu fi ghayabati ljub, bali mtupeni katika viza, katika utako wa shimo lenye viza. Yaltaqithu ba'du sayara, ataokotwa na baadhi ya wapita njia, baadhi ya wasafiri. In kuntum fa'ilin, ikiwa mtafanya hamna budi, basi la kufanya ni hilo na wala si jengine. Ndugu zangu, kikao ndiyo kimemalizika. Kikao hichi hakikufanywa ndani ya nyumba ya Yakubu, pembeni ya nyumba ya Yakubu kimemalizika. Sasa tunataka turudi kwa nani? Kwa Yakubu, kwa sababu mtoto yuko na Yakubu masaa 24, hawatengani hata dakika moja, hata dakika moja hawatengani naye. Je, lazima wamwombe Yusuf, wamwombe Yakubu baba yao ili watoke naye? Watamuiba au watakwenda kumuomba? Na kama watamuomba watakubaliwa au hapana? Inshallah, tukitaka tujue hilo tukutane Jumatatu inayofuata. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisa'iril mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.